Kwa kawaida idle mind huwa inapelekea matatizo makubwa sana. Unapokaa hauna kazi yote ile ya kufanya. Yaani kwa kawaida unapokaa haushughulishi akili yako, utaanza kufikiria vitu ambavyo hauvipendi, na akili ya binadamu kwa 80% huwa inafikiria vitu vibaya muda wote. Kwa hiyo vitu hasi vinachukua 80% ya fikra za binadamu. Hii maana yake ni kwamba usipokuwa unajifunza vitu chanya, moja kwa moja utajikuta unafikiria vitu ambavyo ni hasi. Hasa unapotumia muda mwingi sana kukaa peke yako kufikiria vitu vizuri, utajikuta unaanza kufikiria matatizo yako na ugumu wa maisha ambao wewe unakuwa unakumbana nao. Na kadri unavyotumia muda wako kufikiria vitu ambavyo ni vibaya katika maisha yako, utajikuta unapoteza hamu ya kula, unajikuta unapoteza hamasa, unajikuta mchovu, usingizi kupata tabu, au unajikuta unakaa tu kitandani bila kufanya shughuli yoyote. Karibu tena mpenzi mfuatiliaji wa channel ya Success Path Network, Each One Teach One. Jina langu naitwa Said Kasege, Mwanasaikolojia na mwandishi. Leo ninazungumzia how to overcome depression, au ni namna gani unaweza kuishinda sonona. Moja ya changamoto hivi sasa inayowakumba watu wengi ambao wengi hufikia hatua ya kujiua ni kutokana na sonona au msongo wa mawazo kupitiliza. Kwamba kwa nini hali hii inajitokeza? Tunasema kwamba sonona inasababishwa na namna ambavyo mtu anakuwa akifikiria, hasa anapofikiria vitu hasi kwa muda mrefu. Unapofikiria vitu ambavyo hauvipendi, labda pametokea ajali, kifo cha mtu unayempenda, biashara ni ngumu, hakuna ajira, kazi ni ngumu, au upo katika mazingira mapya ugenini, kiasi kwamba kila jitihada zako unazojitahidi kufanya kuangalia unapiga hatua inayofuata, lakini zinakuwa haziwezi kukuletea matunda ambayo wewe unakuwa unatarajia. Kwa hiyo katika hali kama hiyo, watu wengi huwa wanajikuta wanachanganyikiwa, wanakuwa na hasira kupitiliza, na kadiri hasira inavyozidi kuongezeka, mabadiliko katika mwili huwa yanaendelea kujitokeza, ambapo mabadiliko hayo ni pamoja na kujikuta mtu anakuwa na hasira kwa vitu vidogo bila sababu zote za msingi, kujikuta anajichukia kutokana na muonekano wake au mafanikio yake, kujikuta anahisi kwamba amepoteza matumaini ya kuishi, na vile vile kujikuta na tabia ya kuahirisha vitu, akitaka kufanya kitu leo anaacha, akitaka kufanya hiki anaacha. Kingine, kupoteza hamasa ya kazi, mtu anafanya vitu kwa kujilazimisha. Mwingine kupoteza hamu ya kula, mtu anaweza kuwa anakula sana au anajilazimisha kula, lakini anakula vyakula ambavyo sio vya kiafya. Vile vile kujikuta mtu anatumbukia katika tabia ya ulevi kupitiliza, na dalili nyingine ni hali ya mtu kukosa hamu ya kula, kulala sana kitandani mpaka anachoka, au kukaa kitandani bila kupata usingizi wowote. Kwa hiyo unapoziona dalili hizo ambazo nimekwisha kuzitaja, ni dalili kwamba mtu huu anapitia depression. Kwa hiyo unapokuwa unapitia depression, nini unachotakiwa kufanya? Na vile vile hamu ya kula inapotea, unajikuta unakula vyakula ambavyo si vizuri kiafya, badala yake mtu anajikuta anatumbukia katika ulevi. Hayo ni madhara yanayotokana na depression. Unaweza vipi ukakabiliana na depression? Tunasema kwamba ukiwa na tatizo lolote lile, endapo utalikwepa tatizo, tatizo hilo litakufuata. Kila unapokwenda utakuwa nalo, kila unapokwenda utakuwa nalo. Mlolongo wa kupata depression huwa unatokana na hatua zifuatazo. Hatua ya kwanza tunasema ignorance. Ignorance ni pale ambapo unakuwa hauna taarifa sahihi. Kwa mfano, umepanga kufanya biashara fulani, lakini hauna uhakika juu ya biashara hiyo. Kwa kutokana na ignorance unakuwa hujui nini unachotakiwa kukifanya kwa ufasaha. Kinachokwenda kutokea ni kwamba hofu inazidi. Hofu kadri inavyozidi kuongezeka, tunaingia katika kitu tunaita anxiety, wasiwasi, mashaka. Kwa hiyo wasiwasi na mashaka kupitiliza huwa inafanya mabadiliko katika mwili, kutetemeka, mtu kujikuta anachanganyikiwa, kupoteza hisia katika vidole. Kwa hiyo hiyo inatokana na anxiety. Na mtu anapotaka kuondoa mashaka na wasiwasi kwa nguvu, ndipo anajikuta anaingia katika depression au sonona, ambapo katika hali kama hiyo ya depression mtu anajikuta sasa ameshachanganyikiwa, hana nguvu, hamu ya kula haipo, usingizi hakuna. Kwa hiyo mtu akishajikuta yupo katika depression, atajikuta anaanza kuwa na tabia ambazo zinamuongezea matatizo. Miongoni mwake ni tabia ya kukaa kitandani kwa muda mrefu au kujitenga. Anajikuta hana muda wa kushirikiana na ndugu, marafiki, hana muda wa kuongea nao. Kwa hiyo kadri unavyojikuta unajenga tabia ambazo hazikusaidii kuondokana na ugumu unaopitia, utajikuta unajenga tabia zenye kuliongeza tatizo. Kwa hiyo unapojikuta na hali ngumu yote yenye kuumiza akili yako, mwili unaishiwa nguvu, huoni direction yoyote, kila unachokifanya unaona kinakuletea matatizo. Tambua kwamba kinachosababisha unafanya maamuzi ambayo ni mabaya ni hasira. Hasa hasira haiwezi kukuwezesha kufanya maamuzi ambayo ni sahihi. Kwa hiyo tulia kwanza.
Akili iwe katika utulivu, kisha unaweza kufanya maamuzi ambayo ni sahihi. Lakini akili haiwezi kutulia bure bure bila kujua ni njia gani unaweza kuitumia katika kupata utulivu wa kiakili katika wakati kama huo. Nini unachotakiwa kufanya? Kuna kitu tunasema meditation. Meditation, unaweza kukaa sehemu kwenye kiti au ukawa umelala, halafu unazima kila kitu ambacho kinachoweza kikawa kinakupigia kelele, labda simu, TV, redio, kila kitu unakizima. Kwa hiyo unapokuwa umetulia, unavuta pumzi kwa nguvu unaiachia, unavuta pumzi kwa nguvu unaiachia, kuna mabadiliko yatakayoanza kujitokeza katika mwili wako. Yale mabadiliko yataanza kukupa matumaini. Kingine, unaweza kusoma kitabu chenye kutafuta ufumbuzi wa tatizo ambalo upo nalo. Tunasema kwamba katika huu ulimwengu ambao tunaoishi, hakuna tatizo ambalo wewe utalipata ambalo halijawahi kutokea katika miaka iliyokwisha kutangulia au halijawahi kumpata binadamu wa aina yote. Hakuna, liwe tatizo la kiafya, kifedha, iliyo ni mahusiano yako kati ya ndugu zako au ni katika ndoa yako, vyovyote vile itakavyokuwa, tatizo lolote ambalo wewe utalipata, kuna mtu amekwishawahi kulipata katika miaka iliyopita na aliweza kulikabili. Kwa hiyo omba ushauri kutoka kwa watu ambao ni wataalamu wa mambo hayo. Watu wengi ambao waliokuzunguka, ukienda kuwaomba ushauri kuhusiana na matatizo ambayo unapitia, wao wenyewe hawana ujasiri wa kuyakabili matatizo yao, wataanza kukwambia mambo ambayo yatazidi kukuchanganya na vile vile inaweza kusababisha maumivu. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana kuwa unatafuta vitabu vizuri. Kitabu kinaenda kuishughulisha akili kufikiria katika mtindo chanya. Unapofikiria vitu katika mtindo chanya, hata kama matatizo yako yatakuwa bado yapo pale pale, bado utakuwa unapata nguvu ya kuweza kusimama na kuweza kukabiliana na changamoto ambazo unapitia. Na kadri unavyokabiliana na kila changamoto inayojitokeza katika maisha yako, mabadiliko yatakayojitokeza kwako ni kwamba utajikuta kwanza unajipenda sana, utajikuta unaacha tabia ya kujilinganisha na watu wengine, utajikuta unajikubali sana, utajikuta unajiheshimu sana. Ikiwa haujipendi, haujiheshimu, haujikubali, chanzo kikubwa cha wewe kuwa katika hali hiyo ni kwamba una matatizo mengi ambayo umekataa kuyakabili, unayakwepa. Kwa hiyo kila tatizo ambalo unalikwepa lina gharama yake ambayo utailipa. Gharama yake ni pamoja na kujichukia. Kuna watu wanajichukia pamoja na kuwa wanakuzidi kila kitu, wanakuzidi pesa, umaarufu, vyeo, elimu, kila kitu, wa kusafiri nje ya nchi na kila kitu ambacho wewe unachokitamani katika maisha yako, wao wanacho na wamekuzidi, lakini hawana furaha, wanateseka. Kwa nini? Kila changamoto inayojitokeza katika maisha yako unapoikwepa inazidi kuongeza ugumu kwako na katika maisha yako ya kila siku. Kingine, unapopitia tatizo lolote lile, jifunze kusaidia watu. Watu ambao wanaoteseka katika huu ulimwengu ni watu ambao hawana huruma wala hawana tabia ya kusaidia wengine. Unapokuwa na tabia ya kusaidia watu wengine, vile vile maumivu yako yanaondoka yenyewe. Sayansi imethibitisha kwamba watu wenye tabia ya kuwasaidia watu wengine wenye maumivu huwa maumivu yao yanawahi kuondoka haraka. Unapomsaidia mtu aondokane na matatizo yake, unapoliona tabasamu la mtu mwenye maumivu linapojitokeza katika sura yake, vile vile tabasamu kwako linakuja. Na unaposababisha maumivu kwa watu wengine, vile vile maumivu kwako yanaongezeka. Hii ndio sababu baadhi ya watu ambao wananyanyasa wenzao huwa wanazidi kuwa na hasira na kuteseka, na wanazidi kuwa wakatili zaidi kuliko mwanzo, kwa sababu unapotenda kitendo kizuri kwa watu, vile vile furaha kwako inakuja, na unapotenda kitendo chenye kuumiza watu wengine, maumivu kwako huwa yanajirudia. Jenga tabia ya kusaidia watu, hasa ambao wanapitia maumivu. Kadri unavyosaidia watu wanaopitia maumivu, vile vile unapata nguvu na ujasiri wa kujiona kwamba kumbe wewe ni binadamu, kumbe unaweza kuyakabili matatizo yako. Unapoacha kuwasaidia watu wanaopitia katika nyakati ngumu, vile vile matatizo yako yanazidi kuwa makubwa zaidi kuliko uhalisia wake. Haya niliyokwisha kuyasema unaweza kuyasoma kupitia vitabu vyangu ambavyo ni 7. Jinsi ya kupata vitabu vyangu ni kwa kuwasiliana nami moja kwa moja kupitia namba za simu ambazo ni 0766 86 25 79. Facebook na Instagram natumia jina la Said Kasege. Moja ya vitabu vyangu ni hiki hapa cha Misingi 10 ya Furaha Siku Zote. Usisahau kusubscribe, like na kucomment.